Bana, kwa akili ya Zari the Boss Lady inamshawishi kabisa Diamond Platnumz kwamba hata siku utakapofariki ikitokea maybe bro au usiwazi, yani mali zako ziko mahali salama sana. Usijiulize sana bana, wanasema dunia ipo serious pia kiasi hicho, so punguza makasiriko. Sehemu ya Instagram ama Insta story ya Zari the Boss Lady leo kuna huu ujumbe ambao ni kwa ajili yako pia, kwa sababu hii moja tu. Unajua kama Zari ni moja kati ya kina mama ambao wamefanikiwa kubaki na mirathi nyingi tu za marehemu Rayvanny, kwa sababu Rayvanny amefanikiwa kuzaa na Zari the Boss Lady watoto kama watatu hivi. Hii ina energy kubwa tu na ni migiant pia, ni watoto wa kiume. So kulikuwa hakuna doubt kwa Zari the Boss Lady kuweza kupewa mali za marehemu Rayvanny. Kwenye moja kati ya ujumbe ambao Zari the Boss Lady ameshare na sisi kwenye Instagram account yake, ni kama vile tu ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba Zari bana, labda siku hata kama bwana Nasibu Abduli anampa, unajua tuachane na mambo ya vifo na nini, kwa sababu ni hivi ndivyo watu wanavyozungumza kwenye jumbe, and tufanye tu kawaida, kwa sababu kumpa mtu mali si lazima uwe umefariki. Diamond Platnumz pia amekuwa na mali nyingi sana na ana familia na Zari the Boss Lady. Inawezekana kwa anajiuliza pia why Diamond kwenye hili? No, ni namna tu ya ujumbe ulivyokaa. Watu wanasema pia kwenye jumbe kwamba hii ni dedication kwa Diamond Platnumz, message ni kama message sent hivi. Hapa katikati kumekuwa na maneno mengi sana pia. Moja kati ya maneno hayo ni pamoja na mamake Diamond Platnumz kumuita Simba Hakimi, kwa maana kwamba Platnumz kalisisha mali zake zote kwa mama Dangote. So hii ni jumbe ambayo Zari the Boss Lady pia ameiweka kwenye Instagram yake, kwa maana ya kwamba kumtia moyo Simba Diamond Platnumz kwamba oi bro, usiwazi sana kuhusiana na mali. Mimi ni mtaalamu pia wa kutunza mirathi. Unajua kama sehemu kubwa ya mali za Zari the Boss Lady ni urithi kutoka kwa marehemu Rayvanny, kwa maana ya kwamba Zari si mtoto wa kike ambaye ametokea kwenye familia ya kitajiri, no, ila mali amezitafuta huko huko duniani. Ukifuatilia vizuri baadhi ya video ambazo Zari amekuwa akiziweka kwenye Instagram account yake kuonesha nyumbani kwao, utagundua wao nyumbani kwao ni watu wa kilimo, ufugaji na vitu vingine, na ni kijijini huko Uganda, wala sio town, na wamekuwa ni watu wa majembe. Yani Zari huyu huyu unamfahamu wewe, asilimia kubwa ya familia yake ni kilimo na vitu kama hizo hapo. Ndio maana Zari ni mtu wa kujichakalisha mno, sijui kama unanielewa. Ndio maana ameweza kuhandle pia kuzitunza mali za marehemu Rayvanny. Huyu ni moja kati ya mashabiki ambao ameshare na sisi moja kati ya ujumbe ambao Zari pia imebidi auweke kwenye Instagram account yake, ambapo nilitegemea maybe Zari atakasirishwa na ujumbe wa mdau huyu, kwa sababu moja kati ya jambo ambalo niligundua kwa Zari ni mtu ambaye huwa anakasirisha sana pale ambapo namtaja marehemu Rayvanny. Sidhani kama naweza nikausoma vizuri ujumbe huu kwa sababu jamaa kachanganya kweli kwenye Kiingereza chake, but I believe nitakutafsiria tu kwa aina ya kile ambacho watu wengi wamekielewa, ndio hicho ambacho tutakifanyia kazi. Moja kati ya sehemu ambapo nimeona jamaa ameandika ujumbe huu, ameandika pia in the table, this is what I mean, I respect this woman, akimaanisha Zari the Boss Lady. Ameandika mambo mengi sana, lakini pia anasema kwamba she won't manage without Ivan but see. Alikuwa anamaanisha kwamba nimesema amepandanisha sana maneno, lakini neno maana ya huyu jamaa anasema nilifikiria kwamba Zari the Boss Lady hatoweza kumiliki ama kumeneji mali za marehemu Rayvanny. Kwa sasa hivi alitegemea atazipukutisha na Zari atabaki kwenye maisha ambayo hayaeleweki, lakini Zari ameweza kumaintain status, mali zinaenda poa mpaka sasa hivi. Ukitazama magari yote ya marehemu Rayvanny ambayo aliyaacha yapo. Mara nyingi Zari akienda Uganda amekuwa akiyatumia na anayaacha pale pale, hajauza chochote, hata nyumba zipo. Ameandika hapa, that is what happened, what he bringing and something on table, it does. And pale mbele pia ameandika yes you beautiful. But what do you bring on table? You handsome, but what do you have to offer? Hapa alikuwa anaongelea pia vijana wake hawa ambao yupo nao hapa mezani na nini. Kweli ametuletea vijana ma HB kweli yani. Ila sehemu kubwa ni hapa alipoandika I respect this woman. I not thought and I thought she won't manage without Ivan, but see. Bana, nafikiri huko alikolala pia marehemu Rayvanny atakuwa na smile kinomanoma kwa kile ambacho Zari the Boss Lady amekifanya kwenye maisha yake, cause and of course pia Zari amepambana, amezitunza mali za marehemu, so hakuna baya mpaka sasa hivi. Wale ambao mnaamini huwa anatapanya, kwa sababu wengine wanasema eti Shakib kidogo Anakula mali pia za mzee baba. It's not a good thing, but hapa inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba. See you next time.